Watu wanamlaumu Tundu Lissu kwa kukimbia uchaguzi. Hata wewe ungekuwa Tundu Lissu ungekimbia, hata mimi ningekuwa Tundu Lissu ningekimbia, na ningefanya drama zote ambazo Tundu Lissu anafanya, na wale wote wanaomuonea huruma tungefanya hizo drama, kwa sababu hamna namna nyingine ya mwanasiasa kukimbia zaidi ya kutengeneza drama. Na uzuri wake mimi nimeshakaa huko, kila nikiwatizama najua hii ni drama, mimi ninaijua hii ni drama. Impact ya kutoka taifani mpaka inapofika kijijini na wanachokijua Watanzania, wanaona kwenye huu mchezo hatuwezi kuingia, wanaamua kukimbia. Na ndio maana unaona hata kuna wengine ambao ni wana CCM wenzetu wameanza kuugua ugonjwa wa kifafa, wanakimbia kimbia na kusema mambo mengi ambayo wanataka kutuvuruga. Sitaki kutaja majina, lakini mi nataka kuambia shetani, ukivaa kola ya madhabahuni, ukiwa umevaa kola ya madhabahuni, ukifanya mambo ya kishetani, tutakufuata madhabahuni na utanyooshwa na utawekwa mambo sawa, kuhakikisha nchi yetu inaendelea kubaki kuwa salama. Na mambo ya msingi kama haya makubwa ambayo rais wetu anayazungumzia, hatutaki mtu yoyote ya kusaulisha Watanzania. Mambo makubwa yaliyofanyika leo katika hii nchi yetu ya Tanzania, ilikuwa ukitaka kutibiwa bila kufungua kifua inabidi uende India au Ulaya au Marekani. Leo unatibiwa ndani ya Tanzania, na sio sisi tu tunatibiwa ndani ya Tanzania, wanakuja majirani zetu wa nchi zingine wanakuja kutibiwa ndani ya Tanzania. Leo Tanzania hii tunaambiwa watu wanapata matatizo mbalimbali ya ubongo wanayotakiwa wafunguliwe ubongo, lakini leo ndani ya Tanzania hii kwa kutumia tu mawimbi ya sauti, leo mtu anatibiwa bila kupasuliwa ubongo. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan tunayemzungumzia, na ndio maana tunasema kwa wivu mkubwa Watanzania wanaungana, na ndio maana wenzetu walipoona kwamba wakiingia kwenye uchaguzi wanaenda kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na Chadema katika kushindwa, wakaona hawako tayari kuvunja hiyo rekodi, wameanza comedy na kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali nchi hii kudanganya, na Watanzania wanajua.